Mwaka 2022, mwanamuziki wa Marekani Justin Bieber aliuza katalogi nzima ya muziki wake kwa dola za Kimarekani milioni 200. Hii inamaanisha kwamba hivi sasa Justin Bieber hamiliki chochote kwenye muziki wake, iwe ni muziki wowote aliowahi kutoa au hata melodies. Tunaposema catalog, tunamaanisha haki miliki au umiliki wa kazi zote ambazo mwanamuziki amewahi kuzitoa. Hii inahusisha nyimbo katika maana ya mashairi, nyimbo zenyewe kwa maana ya muziki na hata ala, yaani tone. Kwa maana hiyo ni kwamba popote utakapouona muziki wa Justin Bieber, Justin mwenyewe hapati hata senti 10, kwani muziki wake unamilikiwa na kampuni nyingine ambayo ilinunua haki hizo kwa dola za Kimarekani milioni 200. Jambo hili ili uweze kulielewa, naweza kulitolea mfano kwa mwanamuziki kutoka nchini Tanzania aitwaye Harmonize, ambaye alitakiwa kulipa mamilioni ya shilingi za Kitanzania ili aweze kuondoka na hakimiliki za muziki wowote aliyorekodi akiwa chini ya lebo ya muziki ya Wasafi. Nadhani sasa umenielewa. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Justin Bieber aliamua kuuza muziki wake wote na nini hatima yake? Je, anaweza kuinuka tena? Yote haya nimekuandalia katika video hii. Jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tuanze na mchakato wa kuuza muziki wake. Hili si jambo geni katika masuala ya muziki. Hata kazi za muziki za Michael Jackson hivi sasa hazimilikiwi na familia yake, na hii ni kwa sababu familia yake mwaka 2016 waliuza asilimia 50 ya katalogi ya muziki wa Michael Jackson kwa dola za Kimarekani milioni 750, lakini pia wakamalizia asilimia nyingine kwa mamilioni ya dola za Kimarekani. Hii inafanya Michael Jackson kuwa moja kati ya watu waliouza katalogi zao kwa gharama ya juu sana. Sasa kama ulishawahi kusikia, wakati anafariki mwaka 2009, Michael Jackson alikuwa ameacha madeni ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500, lakini katalogi zake, yaani muziki wake na kazi zake za sanaa, zimeweza kulipa madeni yote na hivi sasa zinakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2. Hivyo unaweza kuelewa kwamba catalog au hakimiliki za mwanamuziki zinaweza kuzalisha pesa nyingi sana, na mpaka leo Michael Jackson ni mmoja kati ya wanamuziki waliokufa ambao wanatengeneza pesa nyingi sana kuliko hata wanamuziki walio hai. Sasa hii inamaanisha nini kwa Justin Bieber? Inamaanisha kwamba muziki wake utaendelea kutengeneza mamilioni ya pesa, lakini yeye hatapata hata senti 10. Sasa nikurudishe kwenye tukio la Justin Bieber kuuza haki zake. Mwaka 2022, Justin Bieber alicancel tour yake ya muziki iliyoitwa Justice World Tour, ambayo tayari alikuwa ameshapokea advance, yaani kianzio cha dola za Kimarekani milioni 40. Kama hicho ni kianzio, unaweza kuelewa kwamba tour hii ingezalisha mamilioni ya pesa na uandaaji wake ulikuwa mkubwa. Hivyo kitendo cha Justin Bieber kucancel tour hiyo kilimaanisha kuna hasara kubwa sana na mashabiki wanatakiwa warudishiwe pesa zao. Hivyo hii ikamlazimu Justin Bieber kutakiwa kurudisha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 24 kwa waandaaji wa tour hiyo. Jambo la kushangaza ni kwamba Justin Bieber hakuwa na pesa hiyo. Hizo milioni 16 nyingine zimekwenda wapi haijulikani mpaka leo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba ilimlazimu Justin Bieber kukopa kwa meneja wake aitwaye Scooter Braun kiasi cha dola za Kimarekani milioni 8.8 ili aweze kurudisha pesa hizo kwa waandaaji wa ziara yake. Unaweza kujiuliza, kwa mwanamuziki anayefahamika duniani aliyeingiza mamilioni ya dola za Kimarekani anakosaje pesa ya kurudisha deni? Okay, nitakueleza hapo baadaye. Inawezekana hivi sasa unajiuliza nini kilimfanya Justin Bieber cancel tour yake. Sababu aliyoitoa ni sababu ya kiafya, ambapo aliweka video yake katika mitandao ya kijamii ikionyesha uso wake umeparalyze, yaani umepooza upande mmoja. Hii ilimsababisha yeye kushindwa kuendelea na tour hiyo na wala singeweza kuimba vizuri kwa sababu hiyo. Sababu yake ilikuwa ya msingi sana, lakini kitendo chake cha kuuza hakimiliki zake zote iliakisi hali yake ya kiuchumi, kwani tayari ilishaanza kuongelewa kwamba Justin Bieber anaelekea kufilisika na amekuwa akipata tabu kuweza kuishi vizuri kiuchumi kulingana na hadhi yake.
Ili uweze kuelewa utajiri wa Justin Bieber, wacha nikurudishe wakati yuko juu kileleni. Baada ya Justin Bieber kugunduliwa na kuanza kuwa star akiwa na umri mdogo, kijana huyu alikuwa akifanya tour ulimwenguni kote, na inadaiwa kwamba kwa mwaka alikuwa akiingiza mpaka dola za Kimarekani milioni 90. Hizi ni pesa ambazo watu wengine hawawezi kuingiza hata kwa maisha yao yote, lakini Justin Bieber alikuwa akiingiza kwa mwaka tu. Sasa kwa sababu alikuwa kijana mdogo, alianza kutumia pesa vibaya, na mara nyingi alikuwa akinunua majumba ya kifahari bila ya kujua kwamba licha ya kwamba unaweza kuinunua nyumba hiyo kwa cash, lakini bado kuna gharama nyingine utatakiwa kuzilipia ili kuweza kuliendesha jumba hilo, pamoja na gharama zinazokwenda kwenye mamlaka za serikali. Hivyo hii ilimaanisha kwamba kwa kadiri jumba linavyokuwa la kifahari, ndivyo gharama za kulipia bili zake zinavyokuwa juu. Lakini pia Justin Bieber alikuwa akitembea na private jets, yaani ndege binafsi. Alikuwa akizunguka maeneo mbalimbali ulimwenguni akinunua magari ya kifahari na akiishi maisha ya kutumbua pesa. Mambo haya yote yanakadiriwa kusababisha uchumi wake kuanza kuyumba. Justin Bieber licha ya kutengeneza pesa kwenye muziki wake na ziara alizokuwa akifanya, alitengeneza pia pesa nzuri kwenye dili zake za fashion, kwani alifanya kazi na brandi kubwa za fashion ulimwenguni. Lakini yote haya yalianza kuharibika baada ya tabia zake kuanza kuonekana mbovu. Wengi walihisi kwamba Justin Bieber anatumia madawa ya kulevya, kwani alikuwa akionekana mtu wa ajabu. Badala ya kuonekana yule handsome boy na mtanashati aliyezoeleka, Justin Bieber alianza kuonekana kama mtu asiye na makazi. Na haya yote yalimaanisha kwamba anaanza kukosa nafasi ya kupata show na kupata deal za brandi kubwa alizokuwa akipata hapo kabla. Yote haya yalianza kutafuna utajiri wa Justin taratibu. Lakini kitendo chake cha kucancel show kiliakisi kwamba mwanamuziki huyo tayari yupo katika ukingo, anakaribia kuanguka kwenye korongo la kufilisika. Matatizo yake ya kifedha yalipelekea mpaka wakaanza kupelekana mahakamani na meneja wake aitwaye Scooter Braun, ambaye alikuwa akimdai mwanamuziki huyo karibia dola za Kimarekani milioni 9. Haya yote yanadaiwa kumlazimu Justin Bieber kuuza katalogi ya muziki wake kwa dola za Kimarekani milioni 200, jambo ambalo wanamuziki wengi katika historia walijuta, na matajiri wakubwa na lebo kubwa za muziki mara zote huhakikisha wanawapeleka wanamuziki katika nafasi ya kuuza haki hizo za muziki, na wao wanaendelea kuzitengenezea pesa kwa miaka hata 100 mbele. Swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, kama Justin Bieber aliweza kuharibu utajiri wake uliokaribia karibu dola za Kimarekani milioni 500, atashindwa kuzitumbua dola hizi milioni 200 alizozipata akiwa katika madeni? Haya yote yanaleta wasiwasi kuhusu hali ya kiuchumi ya mwanamuziki huyu ambaye mara nyingi amekuwa akirekodiwa akiwa katika hali ya kusikitisha na hali ya kutatanisha kuhusu hali yake ya kiafya na matumizi ya dawa za kulevya. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, ni wimbo gani wa Justin Bieber uliowahi kuupenda? Mimi naitwa Justin Shedi, aka wajina wa Justin Bieber, lakini mimi nitazidi kuwepo hapa nikiendelea kukupa story kama hizi mpaka siku ya mwisho. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.